Rasimu ya makubaliano ya amani kati ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC na waasi wa M23 imewasilishwa kwa pande husika ikiwa ni sehemu ya mazungumzo yanayoendelea mjini Doha, Qatar. Afisa anayehusika na upatanishi amesema pande zote mbili zinaonyesha mwitikio chanya na kuonyesha utayari wa kuendelea na majadiliano ingawa muda wa awali wa makubaliano haukufikiwa. Serikali ya DRC na M23 tayari walisaini tamko la kanuni Julai 19 mwaka huu wakilenga kufikia makubaliano ya amani Agosti 18. Rasimu hii inalenga kuanzisha mfumo wa utekelezaji wa amani, kupunguza ghasia katika maeneo yaliyoathirika na kurahisisha kurejea kwa usalama wa raia waliopoteza makazi yao kutokana na mapigano. Tangu mwaka 2021 waasi wa M23 wamefanikiwa kuteka maeneo makubwa kupitia msaada wa Rwanda na kudhibiti miji muhimu ikiwemo Goma na Bukavu. Utekelezaji huu umesababisha mgogoro mkubwa wa kibinadamu ukiathiri maelfu ya familia, kuhamishwa kwa mamia ya maelfu ya watu na kuharibu miundombinu ya msingi ya kijamii. Mazungumzo yanayofanyika Doha yamevutiwa na jumuiya ya kimataifa ikiwa ni pamoja na Umoja wa Mataifa, Jumuiya ya Afrika Mashariki na wadau wengine wa amani ambao wanahimiza pande zote kusalia na nia ya amani. Afisa mmoja wa upatanishi alisema hii ni fursa ya kipekee kwa pande zote kuonyesha dhati ya kufika amani endelevu. Mizozo iliyopita imeonyesha madhara makubwa kwa raia na sasa ni lazima tuwe makini kuhakikisha makubaliano haya yanatimia. Pande zote zimekubaliana kuunda kamati ya ushirikiano ya pamoja itakayoshughulikia masuala ya usalama, urudishaji wa wakimbizi na urekebishaji wa miundombinu ya kijamii. Vilevile zimetaka uwepo wa waangalizi wa kimataifa ili kuhakikisha uwazi katika utekelezaji wa makubaliano, hatua inayolenga kuondoa hofu ya kudorora kwa makubaliano kutokana na changamoto za kiusalama. Viongozi wa DRC wamesema kuwa makubaliano haya ni fursa ya kuunda amani thabiti katika Kivu Kaskazini na Kusini na kupunguza ushawishi wa waasi wa kabila unaoendelea kusababisha machafuko. Pande za upatanishi zinatarajia kuandaa mkutano mwingine wa majadiliano mapema mwezi ujao ili kufuatilia utekelezaji wa hatua zilizowekwa na kuhakikisha pande zote zinaendelea kushirikiana kwa njia ya amani. Kwa sasa jamii ya kimataifa inashinikiza DRC na M23 kuhakikisha hatua za dhati za kuleta amani zinatimia, huku zikitambua hatari zinazotokana na kuvurugika kwa usalama wa raia, ukosefu wa chakula na uharibifu wa miundombinu unaoendelea kusababisha hatari kubwa ya kibinadamu katika mkoa huo. Hii ni ripoti ya Media Wire Express na mimi ni Hassan Magulumali.